Njoo Bahati,
John Bahati, unasubiriwa.
nipo nje na kusubiri.
John Bahati,
Njoo Bahati,
unasubiriwa. John Bahati,
mumeo niko nje na kusubiri.
John Bahati, unasubiriwa. Unasubiriwa.
Njoo Bahati.
John Bahati.
Bahati, kwa nini unataka kunisaliti? Kwa nini uniache?
Mbona sikuelewi? We ni nani?
Mimi ni mumeo wa ndoa, tena wa halali kabisa. Ina maana umesahau mangapi tuliyopitia? Bahati, nakupenda sana.
Mume wangu wa ndoa? Mbona mimi sikujui? Unanichanganya ujue.
Tulivuka wote bahari saba. Ujio wangu leo hii umekuja kuchukua tunda langu. Njoo kwenye himaya yangu, njoo kwenye ufalme wangu, njoo.
Sitaki. Sitaki, niache. Sitaki, naomba uniache.
Taal habibti Bahati, taal taal habibti. Kwa hiyo unataka kuolewa malkia wangu na kuniacha mimi, si ndio?
Malikia wako? Nani malikia wako? We nani? Mbona mimi sikufahamu?
Bahati, mimi nimekuoa tena kwa sherehe kubwa ya baharini. Leo unasema unifahamu? Unanikosea Bahati.
Ndoa baharini? Wewe uliona wapi watu wanaoana baharini? Mbona unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi? Utakuwa umechanganyikiwa wewe, tena usinichanganye.
Bahati,
Hivi unataka niongee nini ili unielewe? Nimekwambia sitaki, unanichanganya, sielewi hata unaongea nini. Wewe umekuja saa ngapi hapa?
He, Bahati, umechanganyikiwa? Mbona toka kule na kuona unaongea peke yako? Una shida gani?
Naongea peke yangu? Wakati mimi kuna mtu nilikuwa naongea naye hapa amevaa mavazi meupe.
Shoga yangu, nahisi utakuwa umeanza kuchanganyikiwa. Mimi nahisi ni dalili za malaria hizo. Ni bora uwahi hospitalini maana hiyo hali sio sawa kabisa.
Huwezi kuelewa shoga yangu. Twende tu tukachote maji.
Sawa.
hili ninaloongea hapa sio ombi, ni lazima. Naomba uachane na mke wangu.
Mke wako? Mke wako yupi huyo?
Namaanisha Bahati. Naomba uachane naye. Hili ni onyo la mwisho. Endapo utakapoona sura yangu tena, sitakuacha mara ya pili.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Mi Bahati ni mke wangu mtarajiwa. Nimeshamtolea mahali. Sasa kauli zako unazokuwa unaziongea na kuwa sizielewi. Unanichanganya.
Kwa sasa ni ngumu kunielewa. Hebu tazama miti na viumbe hai vinavyojongea.
Mbona sioni kitu? Eh? Ah. Oya. Kashaogopa. Yaani kumbe alikuwa ananigeuza hivi madi ya nyata aondoke. Na ana bahati kweli kweli mwehu yule. Hawa watu wengine kama wametumwa tu mtaani hapa. Uchawi wengi, yaani ukishajua tu nataka kuoa mtaa huu. Mbona niingie zangu ndani. Mimi ninavyompenda yule mtoto sana simuache na mtaa ataelewa tu. Kwa hiyo umeamua kunipotezea muda wangu.
Hapana mume wangu, sijakupotezea muda wako. Kwa nini unasema hivyo?
Kaa kimya Bahati. Kwa nini hukuniambia mapema? Umeniacha mpaka nimelipa mahali.
Nimewashirikisha wazazi, jamaa na marafiki. Ndio unakuja kunionyesha makucha yako leo, si ndio?
Mbona sikuelewi mpenzi wangu? Makucha gani ambayo nimekuonyeshea? Wewe unajua kabisa mimi maisha yangu yote yapo kwako.
Nilifuatwa na mume wako na akanipa vitisho vikali. Akaniambia kwamba nisikufuatilie. Na mlishaoana muda mrefu. Sasa mimi nachotaka kujua kutoka kwako, umeolewa ama hujaolewa? Hicho tu.
Nimeolewa? Nimeolewa na nani mimi? Wakati wewe ndo mtu ambaye nataka unioe. Alafu baby, kama una mambo yako unataka uanzishe, naomba uniambie. Sio unakuja hapa unaabua hata sijui mambo ya ndoa, kumbe una vitu vyako binafsi. Mi sipendi ujue.
Wewe endelea tu kunificha. Mimi nitajua ukweli.
Mi sasa baby, unaenda wapi? Yaani vitu vingine mtu anatafuta tu sababu.
Huku wapi huku?
Nilikwambia mara ngapi hukutaka kunisikia? Nilikuonya vikali lakini ukanidharau. Na haya ndio malipo yake.
Kaka, sisi watoto wa kiume naomba tuongee basi tuyamalize. Mimi yule mwanamke haki ya Mungu nakwambia simfuatilii tena, nimekuelewa unamaanisha nini kakaangu.
Tatizo lenu nyinyi binadamu huwa mnaomba samahani mwisho wa jambo. Lazima ulipie, lazima uteseke.
Kaka, uko wapi? Njoo tuongee bwana, sisi watoto wa kiume bwana. Mimi simtaki tena yule mwanamke. Upo wapi? Haki ya Mungu simfuatilii tena mimi.
Hichi ndicho anachostahili.
Ndugu yangu, naomba unisamehe mimi, yani haki ya Mungu yule mwanamke mimi namwacha. Sirudi tena, naomba unisamehe ndugu yangu.
Samahani haisaidii kitu. Nataka nikuoneshe kwamba sisi majini na nyinyi binadamu ni vitu viwili tofauti. Sisi tuliumbwa kwa moto, nyinyi mliumbwa kwa udongo. So tuna uwezo kushinda nyinyi.
Sawa. Nyie mna uwezo kuliko sisi binadamu. Lakini kwa nini mnatumia uwezo wenu vibaya kututesa sisi binadamu?
Bado sijakutesa. Sasa nataka nikuoneshe kwa nini tuliitwa majini.
Unataka kufanya nini?